Kamati ya maridhiano kuzipa kaunti bilioni 387. Mzozo unatokota baina ya bunge la kitaifa na serikali za kaunti kuhusiana na mgao wa shilingi bilioni 61 za miradi ya maendeleo kwa kaunti, huku wabunge wakisisitiza ni sharti magavana kuondoa au kukamilika kwa kesi iliyoko mahakamani kuhusu fedha za ukarabati wa barabara. Bunge la Seneti lilizipa serikali za kaunti shilingi bilioni 61 huku bunge la kitaifa likitaka mgao huo kupunguzwa hadi shilingi bilioni 46. Leo katika mkao wa leo wa kamati ya maridhiano, cheche za maneno zilishuhudiwa baina ya wabunge na maseneta kuhusiana na fedha hizo na kesi ya magavana iliyoko mahakamani.
No, there's no way you can victimize the National Assembly.
No.
You need to withdraw that. You need to withdraw that statement. Yeah.
Honorable
But it is the chairs. You need to rule because.
Order, order, order.
Of contention here, Honorable Chairs, if you're going to be honest with each other, is the RMLF. Now, the council from the National Assembly says the National Assembly dropped the schedule on RMLF. Now, that seems to be the automatic outcome of this mediation, because that RMLF is not available. So that takes care of the problem. That is the elephant in the room.
Amount has been mentioned in that court case. It will be prejudicial to this committee and to National Assembly. And the matter, I put it, is so sub judice unless we don't understand anything that is sub judice for us to go to, for us to proceed. I hear Honorable Kajwang has stated that we can leave the matter of RMLF and proceed to cherry pick the other additional funds.
Governors. There should never be any fight that precipitates anyone taking the other one to court. The roads that are being built are built in Kenya. Community health promoters are Kenyans. So there is no contest.